Na mkutano katika mji wa Namanyere, soko la zamani. Sintofahamu ilitokea wakati mimi nikiwa katikati ya hotuba, nikiwa nahutubia, walimvamia miongoni mwa wanachama wetu ambayo ni Mheshimiwa Vom, wakaanza kumpiga makofi mabegani, wakaanza kuinua viti ili kumshambulia.
Takiwa niende kituo cha polisi nipewe PF3 nikachunguzwe eneo la bega. Nilipigwa sana eneo la bega hili, na hasa ni bega la kushoto, ni maeneo moyo uliokalia. Naweza nikapata shida yoyote. Nimepigwa, nilinyanyuliwa kiti kinipiga, kile kiti kilinigusa eneo la kichwa. Baada ya kutoka pale sikuwa vizuri kisaikolojia. Nimefungua kesi, arabi namba yake ni 999 ya mwaka 2024.
Kwa hiyo sisi chama letu Chadema kwa kitendo walichotufanyia tunakilani vikali sana kwa nguvu zote. Tunaomba mkono wa vyama vingine vya siasa vituunge mkono ili kemeo hili lifike mbali kwa kulani hiki kitendo cha Chadema wanachotufanyia.
Lakini pia niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi nzuri, kwa sababu waliweza kudhibiti vurugu hizo. Kama wasingeweza kudhibiti, maanake basi maafa yangekuwa makubwa zaidi. Lakini kikubwa tunalaani tukio hilo la chama hicho cha siasa kwenda kuvamia chama kingine wakiwa wanafanya kazi yao ya siasa. Jambo hili halikubaliki.
Juzi Jumapili tarehe 12 tulifanya mkutano. Viongozi wangu wa jimbo waliandaa mkutano, lakini walitualika viongozi wa mkoa. Bahati mbaya mimi sikuweza kufika kufuatana na changamoto ambazo nilizokuwa nazo. Kuna udhuru ulijitokeza, lakini nitamani sana kufika. Isipokuwa nilitoa ujumbe wangu kama mkoa, nikamwagiza katibu kwa ajili ya kwenda kuniwakilisha. Katibu na bado katibu mwenezi Bwana Kaninga walienda kuniwakilisha katika mkutano huo. Cha kushangaza na cha ajabu zaidi, nilipigiwa simu mida ya saa 2 usiku, nikawa napewa ule mrejesho uliotokea kwenye ule mkutano. Lakini ilionyesha kwamba kuna watu walienda wakavamia ule mkutano na kuleta fujo. Hali ya kuwa ule mkutano umeandaliwa kitaratibu, yani kwa kufuata taratibu na sheria na taratibu zote za vyama vya siasa. Sasa mimi kama mwenyekiti wa mkoa ninalaani sana kitendo kilichofanyika Namanyere. Cha ajabu zaidi, vyama ambavyo vimeenda kuleta fujo pale, chama ambacho kimeenda kuleta fujo pale ni chama cha upinzani, wapinzani wenzetu.
Kwa hiyo tunaomba kwa namna yoyote, huu ni mkutano wa ACT Wazalendo, tunaomba sana, tunaomba sana. Asante sana, tumewasikiliza, tumewaelewa viongozi, tumewaelewa, tumewaelewa. Nendeni mkakae tusikize mkutano huu. Ni mkutano wetu, sawa? Namanyere oye! Tunaomba endelee. Sawa, sisi tunaelewa, tunataka tufanye siasa za kistaarabu sana. Hatujaleta mkutano huu ili kuhakikisha ninyi mnapata vurugu.
ACT Wazalendo, mkutano huu umefanya logistics zote za kisheria. Kwa hiyo kama unajiamini unafanya fujo huko juu ya mamlaka, unaweza ukaendelea, alafu litakaloendelea juu yako utawajibika.
Asante sana.